Sengo mzima.
Mzima.
Ngoja changamka sasa.
Nimechangamka na sikilizia vibe.
Uko poa? Wewe ni mmoja watu umealikwa na umehudhuria leo. Unamwambia nini anti kwa hichi alichokifanya?
Kiukweli na mcongratulate kwa sababu ni hatua moja kubwa. Now she's really getting into the industry of business, lounges and restaurant. Kwa hiyo kwangu mimi it's a very very big inspiration kwa watu ambao ni fans wake, fans wa wasanii. Ni namna mojawapo ambayo ameweza ku prove wrong watu ambao wanajudge wasanii wa kike, especially kwenye the whole thing ya kwamba wanafanya shughuli zingine tofauti na movie ambazo ni za ukahaba na nini na nini. Ameweza ku stand out na kuonyesha kwamba no, if we try this we can, and we can deal with our brand, na tunaweza tukajibrand vizuri na tukaingia kwenye market na tukafanya biashara kama watu wengine. Kwa kwangu mimi, I'm giving her a big up, I'm giving her a thumbs up, I'm giving her all the God blesses. I bless her a lot. Afanye zaidi. Yeah, we are here. We support each other. Women support women. Kuna vingi sana.
Safi.
So
Safi. Na alifungua duka la vinywaji baadaye akalifunga. Ulipata mashaka au unahisi mbeleni na hii itakupa mashaka?
hapana, siwezi nikasema kwamba alitetereka kwa sababu ukitumia hilo neno inamaanisha asingekuwa hapa leo. Angeanguka, angeondoka kabisa kwenye business. Lakini it's a way, challenges zipo katika kila business. Inamaanisha mtu akipata challenge leo atapambana na ile challenge kama kweli ni mpambanaji. Atapambana na ile challenge alafu ataangalia namna gani anaweza aka stand out na akafanya vizuri zaidi ya kile alichokuwa anakifanya mwanzo, and that's what exactly she did.
Wewe vipi? Utakuja na biashara namna hiyo, biashara namna gani?
Kuna kitu kingine kabisa tofauti kinakuja.
Lakini ni haihusiani na vinywaji wala nguo wala.
Hapana, hapana, no. Napiga kipo huko.
Sawa, tumalizie na hii kuhusiana na baba mtoto wako. Uliandika uko single, watu wakahoji na maana kampiga chini Steve.
Siwezi kuliongelea.
Usiseme no comment bwana.
Siwezi kuliongelea. Steve ni mzazi mwenzangu. That's what I can say.
Na uko single ina maana uliyekuwa na date naye mmeachana.
What does single mean?
Huna mwanaume, huna mpenzi.
Yeah.
Ila ulikuwa ukimdate mtu awali, si ndio?
Jamani, kuna kuzaa na mtu kama udate na mtu.
Means uliyezaa naye alikuwa mtu wako.
Nimesema sitaki kuongea mengi. Steve ni mzazi mwenzangu.
Sawa, tunasikia ilifika stage mapenzi yalikuwa moto, akakununulia hadi gari. Ile gari ambayo alikuwa akitumia ni yeye alinunua. Kweli?
Siwezi kuongea mengi.
Lakini ni baba bora kwa mtoto wako.
Ni baba wa mtoto wangu.
Okay? Ana participate vizuri kabisa.
Ni baba wa mtoto wangu. Yaani the DNA is running through his veins. Kwa hiyo huwezi niambia niongee kitu kingine.
Swala la matumizi vipi? Ni baba ambaye anafanya.
Says that's private.
That's private, right? Sawa, hajaonekana kwenye Swahili Flix ambayo wasanii wengi wameenda, wengine wakaihusisha maybe kugombana na mzazi mwenzako na yeye ndo kiongozi kumechangia.
Nilikuwa na shoot Rebecca.
Okay? Lakini tukutegemea na Rebecca, ikitokea mtawazungumza ije kule. Au wewe utafanya kitu urudi kuje kule.
Kurudi wapi?
Kuingia kwenye Swahili, I mean.
Rebecca ipo Swahili Flix. Kwa hiyo kazi nahisi ndio brand ya mtu. Sidhani kama mtu mwenyewe akiwepo. Kama ni hivyo basi kwa nini Rose Ndauka hakwenda? Kwa nini Aunty Ezekiel hakwenda? Kwa nini Wolper hakuwepo? Kwa nini Wema hakuwepo?
Wao walikuwa na sababu zao.
Kuna wasanii wengi wengi sana ambao mimi na wewe tunawafahamu na mashabiki wanawafahamu lakini hawakuwepo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sidhani kama nimesha kujibu kwamba I wasn't there because of Rebecca. So if you ask if I'll be there, I don't think if mimi nikiwepo mule ndani kuna changes tofauti ambazo zitakuwepo. Zaidi ni mimi kupambana kufanya kazi ili nipeleke kazi, kwa sababu kazi ndio ambayo inahitajika chini ya Swahili Flix. Sidhani kama kuna kitu kingine zaidi hapo.
Ila baba mtoto wako mnazungumza. Tumalize na hilo.
Private issues.
Bana, Sengo ndo mmoja ya watu ambao ukiwauliza wana private nyingi sana, haswa masuala yake ya kifamilia. Anyways, ametujibia yale ambayo yanaendelea mtandaoni na tunayasikia. Mtoto mzuri, yuko single, si ndio? Una nafasi mtu aje?
Hapana.
Kwa nini?
Well.